بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, chukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu, tumche Allah na tufuate mwendo na tutekeleze sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume, rehma na amani juu lake, mwezi wa Rajab alipelekwa safari ya Isra wal Mi'raj. Katika mambo aliyoyaona ndani ni mambo ya kusoma. Alimuona mtu, faqad raa rajulan faqad jamaa hizmata hatabi, alimuona mtu amefungasha tita la kuni kubwa, la yastati hamlaha wa yazida alaiha, na kila akijaribu kulibeba anashindwa, alafu anaongeza ukuni mwingine. Kwa kweli ni kioja, ni kituko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, man hadha ya Jibril? Sasa huyu ni nani huyu? Na akili zake ziko sawa kweli? Beba kuni nyingi hawezi, mzigo mkubwa, na anaongezea juu yake. Akaambiwa huyu ni mtu anapatikana Masjidi Songea leo, anapatikana Tanzania leo. Mtu huyu ni mtu ambaye indahu amanati nnas, ana pesa za watu, ana madeni, anadaiwa na kijiji, ana watu 200 ni kidogo anamdai, hawezi kulipa na anazidi kukopa. Kwa kweli mtu huyu Mtume alituletea angalau leo katika Ijumaa tumshauri. Kukopa ni sunna, hatukukatazi usikope. Tunachokukataza kuwa mtumwa wa madeni. Kuna vitu vinasababisha mpaka ukawa mtumwa wa madeni. Kitu cha kwanza, hujakubali hali yako uliokuwa nayo. Unapenda kuishi maisha ya tamaa na kuiga. Kwa mwezi kipato chako unapata 100,000, lakini matumizi yako 500,000. Hizi 400,000 zinakujaje? Lazima uingie dukani kwa mgosi ukakope, lazima uende kwa mangi ukakope, kwa sababu una matumizi makubwa mbali ya kipato chako. Kila siku unamtuma mtoto mtaani kote unadaiwa. Mpaka sasa mwenye duka anasema mwambie aje mwenyewe, na huendi tena kwa sababu madeni yamekuwa mengi sana. Hili la kwanza linasababisha wewe kuwa na madeni. Lakini la pili, kuna matakwa na mahitaji. Umekuwa mtu wa matakwa mengi kuliko mahitaji. Kuna matakwa na kuna mahitaji. Nikikupa mfano, una mtoto wako ndani ya gari au watoto, unaendesha gari njiani, wauza vitu mkononi ni wengi. Mara kaona mtu anauza mpira, baba, mpira ule ninunulie.
Unamdanganya kidogo, nitakununulia siku nyingine. Haya ni matakwa. Kaona mwingine anauza mdoli, na ule naomba, we mdoli wa kazi gani? Ni matakwa. Lakini ukafikia stage wakamwona muuza maji, akakwambia baba, nahitaji maji. Lazima usimamishe gari, ombee bwana, mpatie mtoto maji, tena mpe ya moto, usimpe ya baridi kwa sababu ni mtoto. Haya ndio mahitaji, lakini yale ya kwanza yalikuwa matakwa. Brother, wewe umekuwa na matakwa mengi, na ukiwa mtu wa matakwa utataka kila kitu. Uwezo wako ilikuwa ni simu kiswaswadu cha 20,000 tu, lakini una simu ya milioni 1, kioo chenyewe 700,000. Hujafikia uwezo huo, unakopa unakopa mpaka umekuwa mtumwa wa madeni. Sasa nikwambieni uhakika, binadamu ana mitihani mingi, tunayo mitihani, na sehemu ya dunia ni sehemu ya kutahiniwa. Kuna mitihani ya kuumwa, kuna mitihani ya ufukara, kuna mitihani ya umaskini, kuna mitihani ya aibu, lakini mtihani mkubwa wa mwanadamu ni madeni. Mtihani mkubwa madeni. Msikope, madeni yanalaza macho. Na nikuambie mada hii ni muafaka sana. Sisemi kwamba msikiti huu mna madeni, lakini sehemu ya Shauri Moyo ni sehemu ya wafanyabiashara, na sehemu za biashara madeni yapo, madeni yapo. Nataka nikuoneshe hasara 10 ambazo utazipata katika maisha, shida 10 ambazo utazipata katika maisha yako ukiwa mtumwa wa madeni. Narudia tena kama mwanzo, hatukatazi kukopa, tunachokataza sisi ni mtu kuwa mtumwa wa madeni. Maanake umekopa sana. Mtu anakopa huku, anakopa huku, akidaiwa huku anaenda anakopa huku, mpaka siku anakufa maiti inadaiwa. Mara nyingine mpaka ile sanda inadaiwa. Madeni, madeni, madeni kupitiliza. Sasa kuna mambo 10, na huu ni ushauri mzuri, ni mawaidha mazuri, pengine leo ukafunguka kichwa. Wiki iliyopita tulisema tumepata mwaka mpya wa Kiislamu 1448. Tukasema mwaka mpya na mambo mapya. Basi mwaka mpya huu pia tuutumie kufungua ukurasa wa kulipa amana za watu, kwa sababu ukiwa mtumwa wa madeni kuna mambo yatakupata na ni mabaya sana. Jambo la kwanza, ukiwa mtumwa wa madeni, heshima yako itashuka. Nchi zinazodaiwa haziheshimiwi. Mataifa yenye madeni makubwa yanasemewa chochote mataifa makubwa anachokitaka, kwa sababu mataifa yanadaiwa, heshima inashuka. Lakini pia baba anayedaiwa haheshimiwi, na heshima ni kitu cha bure. Usiruhusu heshima yako ikashuka. Unajua heshima zetu zipo juu kuliko hisia zetu. Bora ustahimilie deni kuliko ukapata muhadhara, ukapata fedheha. Anaweza akaja mtoto mdogo kana kwamba una uwezo wa kumzaa, akakukwida shingo tena mbele ya watu. Maanake anayedai huwa hadai taratibu. Akija kama hapa utakamkae pembeni, lakini akwambia hapa hapa Sheikh, ombi atusogee, hapa hapa, nipe pesa zangu. Na wewe ukamwambia mwanangu, mimi nakuzaa wewe, ndiyo, lakini nipe pesa zangu. Kwa hiyo jambo la kwanza, heshima itashuka, heshima yako, na hakuna kitu cha kupigania kama heshima yako. Unajua mtihani wa kushushwa na heshima ni mtihani mbaya, mpaka umesimuliwa ndani ya Qur'an. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu kiradatan khasiin waja'alnaha nakalan lima baina yadayha wama khalfaha wa maw'izatan lilmuttaqin. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti, si mnajua wale ambao walifanya uadui siku ya Jumamosi katika watu wa Bani Israili.
Waliambiwa siku ya Jumamosi, mwachieni Allah, msivue, msifanye chochote. Wao wakavua. Mwenyezi Mungu alikasirika, faqulna lahum, tukawaambia kunu kiradatan khasiin, kuweni manyani wadhalilifu.